E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe fansi wangu ambaye siku zote tuko pamoja kuhakikisha kabisa kwamba tunasukuma gurudumu hili hapa la Mastaa Africa, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe, it is only one thing, ni kusubscribe, lakini pia kuweza ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana basi ni kuhusiana na swala la SADALA, ambapo watu wengi imekuwa ndiyo neno ambalo lipo katika vinywa vyao kutokana na ile kauli ya neno hilo hapo ambalo lilitolewa na ALIKIBA. So ALIKIBA ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana ni watulivu sana, lakini at this time tunaonekana kabisa na inaonekana kabisa ALIKIBA ameweza kumwataki DIAMOND PLATNUMZ, na imekuwa dhahiri kabisa ambapo ALIKIBA amerusha dongo kwa Diamond, lakini pia aliweza kusema kupitia katika ukurasa wake wa Twitter wa official ALIKIBA na kuandika kuwa SADALA nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako, kati ya hao watu ambao unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametanga ana hela akaandika FB. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu midioka. Akaendelea kuweka na hashtag, lakini akaendelea kuweka mabano ambayo pia aliandika midioka. Lakini bana, tunaona kabisa maneno haya hapa moja kwa moja yanaenda kwa DIAMOND PLATNUMZ kwa sababu kila mmoja hapa ni mkubwa, na the way ambavyo ALIKIBA ameweza kuongea, basi kila kitu kimekuwa kikionekana kabisa kwamba kitu hiki hapa anyway moja kwa moja kabisa kinakwenda kwa DIAMOND PLATNUMZ, na watu wakijiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho kimeweza kutokea mpaka ALIKIBA akiweza kuandika maneno hayo hapo. Utaweza kujiuliza vitu vingi sana, lakini definitely ndio hivyo ameshaandika, na sasa hivi ndio topic ambayo imekuwa ikizagaa sana katika Instagram za watu wengi sana, lakini pia katika social media tofauti tofauti. E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe fans wangu ambaye siku zote tuko pamoja kuhakikisha kabisa kwamba tunasukuma gurudumu hili hapa la Mastaa Africa, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe, it is only one thing, ni kusubscribe, lakini pia kuweza ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana basi ni kuhusiana na swala la SADALA, ambapo watu wengi imekuwa ndiyo neno ambalo lipo katika vinywa vyao kutokana na ile kauli ya neno hilo hapo ambalo lilitolewa na ALIKIBA. So ALIKIBA ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana ni watulivu sana, lakini at this time tunaonekana kabisa na inaonekana kabisa ALIKIBA ameweza kumwataki DIAMOND PLATNUMZ, na imekuwa dhahiri kabisa ambapo ALIKIBA amerusha dongo kwa Diamond, lakini pia aliweza kusema kupitia katika ukurasa wake wa Twitter wa official ALIKIBA na kuandika kuwa SADALA nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako, kati ya hao watu ambao unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametanga ana hela akaandika FB. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu midioka. Akaendelea kuweka na hashtag, lakini akaendelea kuweka mabano ambayo pia aliandika midioka. Lakini bana, tunaona kabisa maneno haya hapa moja kwa moja yanaenda kwa DIAMOND PLATNUMZ kwa sababu kila mmoja hapa ni mkubwa, na the way ambavyo ALIKIBA ameweza kuongea, basi kila kitu kimekuwa kikionekana kabisa kwamba kitu hiki hapa anyway moja kwa moja kabisa kinakwenda kwa DIAMOND PLATNUMZ, na watu wakijiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho kimeweza kutokea.
mpaka ALIKIBA akaweza kuandika maneno hayo hapo? Utaweza kujiuliza vitu vingi sana, lakini definitely ndio hivyo ameshaandika, na sasa hivi ndio topic ambayo imekuwa ikizagaa sana katika Instagram za watu wengi sana, lakini pia katika social media tofauti tofauti. E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa? Nikukaribishe wewe fans wangu ambaye siku zote tuko pamoja kuhakikisha kabisa kwamba tunasukuma gurudumu hili hapa la Mastaa Africa, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe, it is only one thing, ni kusubscribe, lakini pia kuweza ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana basi ni kuhusiana na swala la SADALA, ambapo watu wengi imekuwa ndiyo neno ambalo lipo katika vinywa vyao kutokana na ile kauli ya neno hilo hapo ambalo lilitolewa na ALIKIBA. So ALIKIBA ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana ni watulivu sana, lakini at this time tunaonekana kabisa na inaonekana kabisa ALIKIBA ameweza kumwataki DiamondPlatnumz, na imekuwa dhahiri kabisa ambapo ALIKIBA amerusha dongo kwa Diamond, lakini pia aliweza kusema kupitia katika ukurasa wake wa Twitter wa official ALIKIBA na kuandika kuwa SADALA nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako, kati ya hao watu ambao unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametanga ana hela akaandika FB. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu midioka. Akaendelea kuweka na hashtag, lakini akaendelea kuweka mabano ambayo pia aliandika midioka. Lakini bana, tunaona kabisa maneno haya hapa moja kwa moja yanaenda kwa DiamondPlatnumz kwa sababu kila mmoja hapa ni mkubwa, na the way ambavyo ALIKIBA ameweza kuongea, basi kila kitu kimekuwa kikionekana kabisa kwamba kitu hiki hapa anyway, moja kwa moja kabisa kinakwenda kwa DiamondPlatnumz, na watu wakijiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho kimeweza kutokea mpaka ALIKIBA akaweza kuandika maneno hayo hapo. Utaweza kujiuliza vitu vingi sana, lakini definitely ndio hivyo ameshaandika, na sasa hivi ndio topic ambayo imekuwa ikizagaa sana katika Instagram za watu wengi sana, lakini pia katika social media tofauti tofauti.